Vipi? Mimi naitwa TIT La Boy, the man himself, na leo ndo ile siku yetu pendwa, tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, siku ambayo kila mmoja alikuwa akiisubiri na akiweka tafsiri zake kulingana na kitu ambacho kinaendelea. Tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, tukio maalumu ambalo ni DERBY YA KARIAKOO, Yanga dhidi ya Simba, na leo ndio ile siku ya ngao ya jamii. Watani wawili wa jadi hawa wamekutana leo kikiwasha ndani ya dakika 90 tutajua bingwa ni yupi. Kumekuwa na kauli nyingi za mashabiki wa Yanga wakisema kwamba tunapiga kichwani, na hiyo ndiyo kauli yao mbiu kuu ya msimu huu, na mashabiki wa Simba nao wakijiuliza kwamba kwa nini kila msimu tunafungwa, na leo wamesema wanakwenda kufuta uteja na wanakwenda kuchukua ngao hii ya jamii. Sasa basi, mimi msemaji wako Tila Boy niko Chanika, Dar es Salaam, na leo tumepata nafasi ya kufanya mahojiano na shabiki wa Yanga, lakini vile vile tutapata nafasi ya kuhojiana na shabiki wa Simba kuelekea mchezo huu. Mambo yamekuwa mengi, tambo zimekuwa nyingi na maneno mengi yamesemwa, usajili mkubwa umefanyika, tumeona mechi za pre-season, lakini hatimaye leo watani wa jadi wamekutana na wako uwanjani. Sasa hapa tutafanya majadiliano tuone kila mmoja ana imani gani na timu yake na kipi anakitarajia leo katika mchezo huu. Tukianza na shabiki wa Yanga. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaonaje mchezo huu wa leo?
Mchezo naona unaenda vizuri kama kawaida yetu. Kwa tena leo tunamuweka ni kama kawaida yetu yani.
Mnatarajia kumfunga na mnasema kauli mbiu yenu ni mnapiga kichwani. Je, ni kitu gani kinawaaminisha kumfunga Simba wakati ana usajili mzuri msimu huu?
Kwa kikosi changu nilichokiona kipo vizuri, maana hapo ukiangalia kwenye benchi na wachezaji walioanza kwenye mechi ya leo na imani nao yani.
Sawa, mmekuwa mkimfunga Simba mara kwa mara. Ni kitu gani ambacho kinawapa nafasi ya kufanya hivyo, na wakati kuna baadhi ya wachezaji wengine wametoka na wachezaji wengine mmesajili na timu bado haijawa na muunganiko mzuri, mnajiamini nini tena kuendelea kuweka ubabe wa kuendelea kumfunga katika ngao ya jamii?
Kusema kweli Yanga imeunganika, maana kuna wachezaji baadhi wao bado wapo, kuna wachezaji kadhaa tumeongezea ongezea kama unavyoona mechi ya timu yangu ilivyo. Lakini kwa mechi ya leo na mimi Simba hatoboi yani.
Kwa hiyo unaamini Simba hatoboi na
kabisa goli tatu lazima ziwepo.
Na mnasema mnapiga wapi?
Napiga kichwani.
Bwana
Pacome lazima leo aweke leo. Kuna Mzize pale, tunamuita Walidi Mzize, mchezaji mdogo mwenye umri mdogo wa Kibrazil anaita Walidi Mzize. Kuna huyu wa kuita nani? Chadrack Boka, tunamuita Marcelo wa Kongo yule.
Bwana, asante sana. Huyu alikuwa ni mshabiki wa Yanga akitoa tambo, akitoa maneno mazuri kuelekea mchezo huu wa ngao ya jamii ambao kwa sasa unaendelea. Tunapata mahojiano na mshabiki wa Simba, naye tusikie ana mtazamo gani kuelekea mchezo huu. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Bwana, shabiki wa Simba, unapata ujasiri gani wa kuvaa jezi ilhali kila mechi nyingi ambazo mmekutana na Yanga katika msimu uliopita amefanikiwa kukufunga? Ni nini kimekupa ujasiri wa kuvaa jezi na mpaka ukaja kuangalia mpira? Mimi nilitegemea utajificha na kuona aibu.
Hii ni jezi yangu. Pia Simba ndo timu yangu na ndo naipenda. Sawa? Simba ni timu kubwa. Sawa? Huyu Yanga ni mtoto kwangu, japo kwa kawaida tu, yani ni simple sana kwa sajili niliyosajili kwa msimu huu. Hatoboi baba.
Bana, umekuwa unafanya hivyo msimu mara kwa mara, mnakuwa mnasajili lakini bado Yanga anakuwa wanawafunga. Hasa mnakuwa mnakwama wapi?
Kwa sasa hatoweza tena kutufunga tena. Hatoweza tena kwa sasa hivi, hawezi tena.
Unasemaje kuelekea mchezo huu wa leo? Je, unahisi utamfunga Mwanajangwani leo? Unahisi utamfunga Yanga na kufuta ule uteja wote uliokuwa ukiendelea msimu uliopita?
Baba, leo hatoboi. Nikishakwambia hatoboi. Subiri dakika 90, hatoboi. Dakika 45 naongoza goli 2. Sawa? Dakika 45 goli 2 naongoza.
Bana, hawa wana kauli mbiu yao, wanasema tunapiga kichwani. Je, una neno gani la kuambia?
Wasubiri dakika 90.
Bwana, huyu alikuwa ni shabiki wa Simba akitoa mahojiano kuelekea mchezo huu ambao unaendelea, akisema tusubiri dakika 90, Yanga anakufa goli 2. Bwana, sisi na kazi yetu ni kukuletea taarifa na habari mbalimbali hasa za kimichezo. Kwa hiyo tuko hapa tunafuatilia mchezo huu ukiwa unaendelea, na tutaendelea kukujuza na kukupa taarifa mbalimbali za mchezo huu mpaka utakapofikia tamati. Niko na shabiki wa Yanga, niko na shabiki wa Simba na mchezo ndio unaendelea. Tusubiri dakika 90 alafu tutakuja na majibu, nani ni nani na kipi ni kipi. Kila mtu ana nia na matumaini ya timu yake ya kushinda, lakini mpira unaendelea na bado dakika 90 hazijaisha. Kwa hiyo tusubiri tuone matokeo yatakuwaje. Asanteni sana. Bana, mambo Vipi, naitwa TIT Laboy kutokea Sema Africa, na bado tuko katika mahojiano kuelekea mchezo huu wa ngao ya jamii, Simba dhidi ya Young Africans. Mchezo ukiwa unaendelea, matokeo bado ni bila kwa bila, na nimepata nafasi ya kufanya mahojiano na ndugu yangu hapa. E bana, utajitambulisha na utasema unashabikia timu gani na utatuambia mawazo yako ni nini kuelekea mchezo huu na kipi unakitumainia katika mchezo huu wa leo wa ngao ya jamii kupitia Yanga na Simba. Mambo vipi?
Bwana fresh kama kawaida brother.
E bana, shwari kabisa. Unashabikia timu gani kaka?
Bwana nashabikia Simba Sports, mnyama mkali.
Simba Sports, mnyama mkali. Mmekuwa mkipoteza mechi nyingi dhidi ya Yanga. Leo matarajio yako ni nini?
Naam, bwana, kwa leo kwa dakika hizi za mapema nilizoziona dakika ya 10 na nimeona timu zote mbili zinashambuliana kwa wakati, Simba anashambulia huku Yanga anashambulia. Kwa mpaka sasa hivi mpira nimeupa 50% kwa 50, isipokuwa kuna vitu fulani fulani naviona kwa Simba vikirekebishwa, basi tunaenda kushinda gemu ya leo. Kwa sababu kitu cha kwanza nilichokipendelea mimi kwangu ni kuona viungo wangu wa chini, yani namaanisha viungo wa kabaji, Alassane Kante pamoja na Yusuf Ali Kagoma. Huku Alassane Kante akiwa anacheza kama central midfield na Yusuf Ali Kagoma akiwa anacheza kama central midfield, isipokuwa majukumu yao Yusuf Ali Kagoma anacheza kama defense midfield, yani kiungo namba 6 typical, huku Alassane Kante akiwa anacheza kama box to box ni midfield. Kwa hiyo naona wakati Yusufu Ali Kagoma anafanya jukumu lake la kukaba kwa nguvu, kupresi kwa mapafu ya mbwa aliyokuwa nayo, Alassane Kante atakuwa anachukua mipira na kusambaza mbele kwenda kwa kina Jean Charles Ahoua, Kibu Denis Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo naamini kwa kucheza huku, naamini kwa usajili tuliofanya msimu huu tunaenda kuchukua ngao yetu ya jamii ya kwanza, na vile vile Mungu akipenda tunakwenda kuchukua makombe ya ligi pamoja na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Mmekuwa mkicheza hivyo dhidi ya Yanga katika msimu uliopita na mmekuwa pia mna kikosi kizuri, na kumbukumbu zetu pia zinatuambia Simba ni timu ambayo ilifanya vizuri zaidi kimataifa kuliko Yanga. Na msimu mliopita mmepoteza baadhi ya michezo kadhaa dhidi ya Yanga, ukifuatia pia ngao ya jamii ya kufungua msimu uliopita pia mlipoteza dhidi ya Yanga. Je, kwa msimu huu ni kitu gani kinachokupa hamasa ya kuamini kwamba mchezo huu wa leo utashinda? Ni usajili au ni jinsi timu inavyocheza kwamba kuna mabadiliko yamefanyika?
Blaza, ukiwa unazungumzia Simba kwenye swala la sajili, hatujawahi kukosea, isipokuwa inakuwa ni mchezaji kama mchezaji kuwa anaonyesha kitu ndani ya uwanja ndio ilikuwa shida. Maana yake nao maanisha hapa ni ule muunganiko wa timu ndio kitu ambacho tulikuwa tunakikosa. Sasa kwa sasa naona tumeleta vijana ambao wana chachu ya kupambana. Kwa mfano ni kuchukulia mtu kama Alassane Kante Maodo, sawa, ni mchezaji ambaye amecheza ligi ya Tunisia kwa miaka kadhaa, sawa. Ukiwa unataja defensive midfield typical zinazocheza Tunisia, sawa, Alassane Kante kwenye viungo 100 bora Tunisia, Alassane Kante huwezi kuacha kumtaja. Unarudi kukutana na Yusufu Ali Kagoma, ni kiungo ambaye katika timu ya taifa ya Tanzania ndiye kiungo anayetegemewa sasa hivi, kiungo wa chini, sawa. Ukiwa unazungumza hivyo una mtu kama Musa Pinipini Kamara, sawa, ni mchezaji bora wa ligi ya msimu uliomalizika, wa mashindano msimu uliomalizika wachezaji wa ndani ligi ya Guinea, sawa. Unatoka hapo unakutana na mtu kama Yakubu Suleiman kutoka JKT Tanzania, ni kipa ambaye ana ubora, ni kipa ambaye unamuona mikononi uko salama, isipokuwa kinachoenda kutokea kwetu ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinatufanya tunafeli. Kwa mfano, ukija kwenye wale mabeki wawili wakati walioanza kwenye kikosi cha leo, tunamtaja mtu kama Rushine Roku kutoka Mamelodi Sundowns ya South Africa. Unarudi kumtaja mtu kama nani huyu anaitwa huyu Abdulrazak Hamza. Unaona ni mabeki ambao wanafanana katika kila kitu, isipokuwa ni watu ambao wanatumia akili kubwa kuliko spidi. Sasa ili tuende na mfumo unavyotaka, itafika hatua tutamtoa beki mmoja pale kati, sawa, tunaingiza beki ambaye anakaba kwa spidi, beki ambaye akiambiwa atembee na mtu fulani anatembea na mtu fulani. Na beki huyo namuona yuko nje ni Wilson Nangu kutoka JKT Tanzania. Ni mtu ambaye akiingia kuna kitu ataenda kukionyesha.
Sawa sawa. Yanga wameingia na confidence ya kutosha, wanajiamini kwa sababu wameshakufunga baadhi ya michezo kadhaa na wamekuwa wakifanya hivyo baadhi ya michezo kadhaa na wamekuwa wakipoteza kwao. Wameingia wakijiamini kwamba leo pia wanaenda kuweka ushindi wao mwingine na wanachukua ngao ya jamii, na wana kauli yao wanasema wanapiga kichwani. Je, una nini cha kuwaambia mashabiki wa Yanga?
Ninachotaka kuzungumza si kwa mashabiki wa Yanga tu, ni mashabiki wote duniani wanaofuatilia mpira. Mpira hatutakii kukariri. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kufunga pamoja na kupata sare. Sawa. Na kwenye ngao ya jamii vitu vyote hivyo vitatu vinaweza vikatokea, isipokuwa kama game itaisha dakika 90 bila bila, watu wataenda penalti. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia mashabiki wote wanaofuatilia chaneli hii ni kwamba usikariri mpira. Mpira unadunda bro. Mpira unadunda kwa sababu naamini kati ya timu ambazo zilikuwa zinaitwa ni timu mbovu ni Simba ya msimu uliomalizika, lakini timu iliweza kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho. Kikosi kile kile ambacho tulikuwa tunaitwa tuna kikosi kibovu, tuna kikosi kibovu, imefika fainali ya kombe la shirikisho. Angalia, ukitaka kufahamu kujua Simba ni kubwa kiasi gani, angalia Afrika kwenye renki za viwango vya CAF. Simba anashika nafasi ya 5 wakati ndugu zetu wanashika nafasi ya 10. Hilo peke yake linatosha kukudhihirishia kwamba Simba ni bora, isipokuwa Simba huwa ana malengo ya kuangalia mbali kuliko ndugu zetu wengine wa Tanzania. Na ndio maana Yanga akicheza na Simba anakamia kama anacheza na timu kubwa kutoka Ulaya. Wakati huo Simba mimi naangalia nifunge nichukue makombe ya ndani, wakati huo huo nalenga sana kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana ukifuatilia msemaji wa ukifuatilia rais wa heshima wa Simba anachokizungumza na rais wa Yanga Engineer Hersi, utaona ni vitu viwili tofauti, malengo ni mawili tofauti. Wakati huo Simba ana malengo, Mohamed anakwambia ana malengo ya kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sawa, Engineer Hersi anakwambia malengo ni kufika hatua ya makundi, angalau hatua ya nini? Ya makundi, klabu bingwa au shirikisho kwa msimu. Kwa hiyo ukiangalia malengo unakuta ni timu mbili tofauti. Kwa hiyo cha kuwasihi mimi mashabiki, cha kuwasihi watu wanaofuatilia mpira, tuache mpira umalizike dakika 90 alafu tutaona. Ila ninachoamini mimi ni kwamba leo Simba anachukua ngao ya jamii.
Ebana, asante sana. Huyo alikuwa ni shabiki wa Simba akitoa mawazo yake akisema kwamba leo wanachukua ngao ya jamii na mechi hii wanaimaliza kwa ushindi mzito na wana matarajio makubwa katika msimu huu. Bwana, asante sana, nashukuru sana kwa muda wako.